Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kwenye TV yako, kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako hapo ulipo. Siku ya leo nikiwa jijini Mwanza, nina kisa ambacho kinasikitisha sana. Ninakuomba uweze kusubiri ili ukisikilize, tushauriane nini kifanyike. Lakini pia nikuombe usitoke kabisa hapo, ili niweze kukuunga na wageni wangu ambao niko nao hapa kwenye studio zetu tukiwa Mwanza, uone kile kilichotokea ni cha kustaajabisha. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Unaambiwa tembea uone, kuna ya kuona jamani. Hiki kisa kimetokea kule mkoani Tabora na hapa tuko Mwanza, na wameweza kututafuta moja kwa moja, wameweza kukutana na sisi, lakini ukweli ni kisa cha kusikitisha. Binadamu tunakwenda wapi? Kwa nini wazee wanafanya vitu vya ajabu? Basi usiondoke. Ninapenda niongee na wewe kidogo kuhusiana na bidhaa zetu, alafu nitakwenda moja kwa moja kuongea na wageni wangu. Kama ilivyo kawaida, bidhaa zetu zinaendelea kufanya vizuri sana na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu zinaendelea kuchinja na kupasua. Hii ni unga wa matunda. Unga wetu wa matunda kuna ndizi, kuna papai, kuna epo, kuna ubuyu, ndio vilivyoko hapa ndani. Ni unga mtamu sana, yani kiongevyo nahisi mate yananitoka mdomoni. Lakini unapokunywa unga huu au uji huu, huu uji unaweza ukatengeneza tu kwa kutumia maji ya moto au unaweza ukauchemsha kidogo tu na ukaipua ukatumia. Huu ni uji unatumika kwa mtu yoyote, rika lolote. Lakini ninachokipendea uji ni kwamba ni zaidi watumie watu ambao wanafanya diet, kwa sababu ukinywa huu uji unakuwa umeshiba, yani unashiba, haupati ile muda wa kupeleka peleka vitu mdomoni. Lakini pia ni uji mzuri kwa sababu unapokunywa uji una detox, yani unapata haja kubwa vizuri. Yani ukienda kwenye maliwatoni ukiketi tu, yani una relax, sio ile unaenda maliwatoni unajikakamua mpaka unatoka jasho linakutoka, hapana. Huu unakusaidia kuondoa uchafu kwenye utumbo mpana, lakini pia uji huu unashibisha, yani unakusababisha uwe umeshiba muda mwingi. Kwa hiyo ni uji unaopatikana Mwanza, kuna mkubwa na mdogo, ambapo huu mkubwa kama nilioshika ni shilingi 15,000 na mdogo ambapo una kopo kama hili ni shilingi 10,000. Basi wewe ambaye uko Mwanza njoo dukani kwetu, lakini pia tunaendelea kutafuta mawakala ambao wanaweza kuuza bidhaa zetu. Kule Oman tunaye wakala tayari, pia Mombasa tunaye wakala, na Tanzania nzima mikoa yote tuna mawakala mmoja mmoja, wawili wawili. Dar es Salaam wako zaidi ya watano, Arusha zaidi ya wanne. Kwa hiyo wewe unayenitizama na unatamani kufanya biashara na sisi, tupigie ili uweze kuwa wakala wetu. Lakini pia kuna chai ambayo ni Miracle Chai ambayo inafanya vizuri sana. Natamani nikuletee baadhi ya maushuhuda ili uweze kusikia. Tukimaliza kuongea hapa utasikiliza ushuhuda kidogo ambao tumepata kupitia chai. Kuna ushuhuda nyingi sana watu wanaleta ambazo zinakuja baada ya kutumia chai. Watu wametumia chai waliokuwa na shida ya pressure, sukari, gout. Yaani kama unaumwa gout, chukua kijiko kimoja koroga kwenye maji ya kunywa, we kunywa hata bila kuchemsha, utaniambia. Tena unaweza ukachemshia kwenye supu ukanywa. Lakini pia vidonda vya tumbo, koroga kunywa. Ni chai ambayo inafanya vizuri sana na nimekuwa nikiongelea mara kwa mara na ninafurahi watu wamezidi kuijua na imezidi kutembea, imezidi kufahamika. Lakini nina mafuta hapa ambayo ni shea butter. Haya mafuta ni mafuta yametengenezwa kwa utaalamu mkubwa sana, ni mafuta ya ng'ombe yamechanganywa na mafuta ya mlonge pamoja na mafuta ya parachichi. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ukipaka kwenye mwili wako, kwenye ngozi yako, unayafeel kabisa kwa sababu yanapotea. Yaani hayabaki kung'aa kwenye ngozi, yanapotea na ngozi inabaki ikiglow, yani ikishine na nuru ya kutosha. Lakini mafuta ya mlonge na parachichi ni mafuta ambayo unaweza ukanywa kama dawa na yakakusaidia pia kuondoa msongamano wa taka kwenye utumbo mpana, lakini yanasaidia sana pia kwa watu ambao ni wajawazito, na vile vile unaweza ukanunua chupa hii moja ukayamimina kwenye mafuta yako ya kula ya lita 5 na yakakusaidia kukuepusha na cholesterol. Kwa hiyo ni mafuta mazuri pia, unaweza ukapaka ngozi, unaweza ukapaka nywele, na vile vile unaweza ukayatumia kwa kula kwenye salad. Lakini kama mwanamke ni mjamzito, anatakiwa atumie hiki kifuniko kimoja mara mbili. Anajifungua mtoto mzuri na hapati shida. Kuna wanawake wengine wanavimba sana miguu, uso, wanapata pressure kwa ajili ya ujauzito.
Akitumia haya mafuta inafanya vizuri sana. Nenda kwenye simu yako, pangusa, nenda kwenye Google, andika faida za mafuta ya parachichi na mlonge kwa binadamu, haswa kwa mjamzito. Utanielewa ninachokiongea na utarudi kununua ya kwako. Sabuni hapa kuna sabuni mbili. Ukiangalia sabuni hizi, hii sabuni ni nyeupe na hii sabuni ni ina brown kidogo. Hii ni nzuri sana kwa watu wenye ngozi kavu kama ya kwangu. Mtu mwenye ngozi kavu ndo tunaotangulia kuzeeka. Ukinilinganisha mimi na mtu ambaye ana ngozi ya mafuta ambao umri wetu unalingana, utajikuta labda mimi naonekana ni mzee, yeye anaonekana ni mdogo. Kutokana na kwamba ngozi za mafuta, ngozi yake inakuwa muda mwingi ni imara, ni ngumu, lakini ngozi zetu sisi ambao ni ngozi kavu tunashirinki mapema. Kwa hiyo unatumia sabuni hii, unapaka na haya mafuta ya ng'ombe. Lakini mafuta haya unatumia wewe mwenye ngozi ya mafuta, lakini vile vile unatumia wewe mwenye ngozi kavu. Lakini kama ngozi yako ni ya mafuta na umekuwa ukiandamwa na chunusi, lakini pia una wrinkles, lakini pia una rangi kwenye macho, una rangi nyingi kwenye uso, tumia sabuni hii. Hii sabuni ni nzuri, ina avocado, ina limao, ina mlonge, ina nazi, ina parachichi. Yale mafuta yenyewe ya parachichi haya unayoyaona yametengenezea sabuni hii niliyoshika. Kwa hiyo ni sabuni ambayo inasaidia ngozi ya aina yoyote, lakini zaidi ninapenda itumike na mtu ambaye ana chunusi. Anaitumia siku 7 tu na ngozi yake inarudi kuwa nzuri, nyororo na ya kuvutia. Kama una chunusi nyingi kwenye ngozi yako, nawa na sabuni hii, usiache usoni. Yaani ukinawa tu unaisuuza saa hiyo hiyo. Unachota, unapikicha kwenye mikono, unajisugua ndani ya dakika moja, unaisuuza hapo hapo na unahakikisha unaisuuza inaisha. Kwa hiyo kama una chunusi nyingi, tumia bila kupaka kitu chochote kwa siku 7. Baada ya siku 7 sasa unaweza ukatumia mlonge au ukatumia ng'ombe kidogo sana. Lakini nikutahadharishe mtazamaji unayenitizama, ninaomba tuwe tunabembeleza ngozi zetu za uso. Unakuta mtu anapaka mafuta kama anagombana na uso, yani anaulazimisha uso kupeleka huku huku huku, shingo anailazimisha kuisugua ovyo ovyo. Peleka mikono yako taratibu usoni. Ndio maana hata unapofanya fasho unaambiwa utumie vidole vitatu vya mwisho, kwa sababu vinakuwa vina nguvu ya kudisturb ngozi yako. Hivyo hivyo na sabuni unaponawa, tumia vidole vyako vitatu vya mwisho, sugua uso wako taratibu, ukimaliza nawa na ngozi yako itakuwa nzuri sana. Endapo utagombana na sura yako ya uso, utazeeka kabla ya umri wako, lakini pia unaichosha ngozi ya uso wako. Tumia ngozi yako ya uso taratibu na uibembeleze kama ngozi ya mtoto. Basi kwa leo nimekuletea bidhaa hizi ambazo nimeweza kuongea na wewe, na zaidi wewe unayenitizama, naomba uwe unafanya angalau fasho mara moja. Na fasho ambayo ninatamani ufanye ni fasho ya Charm and Glow.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Jambo sana dada, tunaendelea salama na kweli kabisa umenitext kwa muda mzuri sana ambao nilikuwa nahitaji tuongee, na sijui kama una muda, nilikuwa nahitaji unifafanulie kuhusu kile chai cha mzee ambaye sukari yake inapanda na inashuka kwa kila wakati. Ninajua viko tofauti. Kile chai sasa atatumiaje? Na kama mko tayari, ninaweza nikawaagizia address nyingine, na ikiwezekana pia na pesa ninaweza nikawaagizia, ila ili munitumie ku DHL, na kama masaa yameshaenda hakuna tatizo, tunaweza tukafanya asubuhi, na nawatumia kila kitu asubuhi. Na habari njema ni kwamba dada yangu alikuwa na mimba na wakamwambia kwamba alikuwa na sukari nyingi, lakini yeye alikuwa ameshawahi kuangalia kwenye YouTube, alikuwa bado hajapata maelekezo kutoka kwako, lakini kwenye YouTube aliwahi kuangalia, na tena kwa bahati nzuri kile chai kingine zile kopo kubwa alikuwa eti ameshaangalia kwenye YouTube jinsi ya kutumia. Sasa alitumia, na alipotumia alikuwa na appointment ya kwenda hospitali kuonana na daktari wa sukari. Basi alipofika wakamwambia kwamba hana sukari tena. Kwa hiyo jana aliniita, yuko anacheka na furahi sana kabisa.
Basi ambaye anabaki ni baba, na kuna watu wengine ambao nimeshawaambia biashara hiyo, na ukiona kama inakupendeza ninaweza nikawa na mimi agent, kwa sababu naona huku watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo nitumie jinsi ya kutumia kile chai kingine cha wale watu ambao wana sukari ambayo inapanda na kushuka. Ni baba yangu, ni mzima wa miaka karibu 70 hivi, saa 68 au 70. Sawa, sateni dada yangu, na tulifika salama. Nimesharudi Marekani. Ya, nimesharudi Marekani, lakini kwa sababu ya mchoko na hali ya hewa kubadilika niliumwa mafua sana, hata nikafikiria kama ni corona, lakini nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, wamenipima wakasema sina, na nilipofika huku jana nilikuwa hospitali, wakanipima wakanipatia majibu kama sio corona, wakaniambia bali ni hali ya hewa ambayo nimebadilisha. Na unasikia sauti langu sio nzuri kabisa. Asanteni.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo nimeingia wanasema choo cha kiume wakati mimi ni wa kike. Kwa kweli ndo Waswahili wanapenda kusema hivyo huko mtaani, lakini hakika ukistaajabu ya Musa unayaona ya Firauni wazi wazi. Nimekutana na wageni ambao nimeongea nao, utakwenda kuwaona. Nimeongea nao kwa kirefu sana, siku yangu nzima iliisha nikiwa ninaongea na mama ambaye amesema kwa jina anaitwa Farida. Utakwenda kumsikiliza, lakini ninawaomba tu mniwie radhi kwa sababu kiukweli nimerekodi na huyu mama kwa sababu ni mama amekuja na mtoto wake, na nilipigiwa sana simu na watu wengi sana kwamba kuna huyu mama mtoto wake amebakwa na babu na kijana wake, yani babu mzaa baba na kijana ambaye ni baba mdogo, wamekuwa wakimuingilia mwanae mara kwa mara mpaka mtoto ameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukweli nilipofika Mwanza nilienda hospitali nikamuona, na nilipomuona nilimsalimia kama wagonjwa wengine. Nilijaribu kutafuta daktari ambaye anamhudumia sikumpata. Kwa hiyo nikamwambia basi ukitoka kama una shida, kwa sababu ana shida ya chakula, kila kitu hana. Nikamwambia ukitoka tutajaribu kukaa tuongee, watu wakusaidie. Kwa hiyo amekuja leo, tumekaa tumeongea, kanielezea kilichotokea. Hakika najaribu kufikiria kama ni sio story ya kweli, huyu mama anawezaje kutengeneza hiki kitu kikakaa kwenye mstari mkubwa hivi? Kwa sababu nimeongea naye, tumemaliza kuongea, nimempigia RPC wa Tabora, alichonieleza kiukweli nimeshtuka. Waswahili wanasema nimebaha, yani nimetoka nje ya mstari kabisa. Kwa hiyo ninaomba tumsikilize, lakini pia tukimsikiliza nitamtafuta pia daktari. Nitaendelea kuambia ni nini kimetokea. Je, hii story ni ya kweli au ni ya uongo? Na hata ikiwezekana mimi nitaenda mpaka Tabora ili niende nikajiridhishe. Basi endelea kusikiliza story nilivyoongea na huyu mama, na baada ya kumaliza kuongea naye kabisa ndio imebidi nirudi kwenu nikiwa siko nao, wameshaondoka, ili niweze kuambia kilichotokea kabla hamjaiona story mkadhani kwamba ni ukweli, mkaanza kuumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tuiache hivyo, isikilizeni, alafu mimi nitaendelea kuwaletea mwendelezo kwa sababu ni kitu kinachoumiza, nimelia mno. Kwa hiyo najaribu kufikiria kama ni uongo, hata moyo wangu kwa kweli utakuwa unaendelea kuumia. Hii kazi ya jamii ni kazi ngumu sana, na pia kama nilivyowaambia, kuna watu ambao pia wanatumia matatizo ya ndugu zao, matatizo ya jamaa zao kukusanya hela, na ndio maana mimi siweki namba za muhitaji kwenye media, wala siweki namba za muhitaji anayeomba msaada. Otherwise nijiridhishe kabisa na nione kwamba ana uwezo wa kujisaidia yeye mwenyewe kwa zile hela ambazo ninaweza kumwombea. Kwa hiyo scenario kama hii ndio zinazosababisha mimi kutokuweka namba za wahitaji kwenye TV, kwenye simu au kwenye page zetu za Instagram. Shukrani nyingi, nawashukuru sana. Kama unataka kuendelea pia kuifuatilia story kwa karibu, unaweza ukaenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram Flora_nitetee namba 2. Leo nimepatikana. Siku nikikutana na daktari akanambia ni kweli huyu mtoto yuko hivi na hivi na hivi na sio kama ulivyohadithiwa, na hisi siku mimi nitaenda kulazwa. Asante sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Niteteetu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimerudi na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo nina mgeni ambaye ametoka mkoa wa Tabora. Hii kesi imetokea kule Tabora, japo mama yeye alikuwa anaishi hapa Mwanza. Niko naye, atatuambia majina yake, lakini pia atatuelezea ni nini kilichotokea mpaka ameweza kufika hapa kwenye ofisi zetu. Kama nilivyowaambia jamani, kuna mambo mengine unaweza ukasema dunia simama nishuke, nimechoka na hii dunia, simama mimi niteremke niende zangu. Ni kesi kama hizi. Hii inasikitisha na inastaajabisha. Nimeshakutana na kesi nyingi, lakini hii niliyokutana nayo leo ni mpya kabisa kwenye macho yangu na kwenye masikio yangu. Tumsikilize, niko naye. Karibu mame.
Asante.
Hebu tuambie majina yako, alafu nataka sasa historia kamili ya maisha yako.
Mimi naitwa Farida. Naishi Butimba.
Butimba hapa Mwanza.
Ndio.
Okay, hebu nipe historia ya maisha yako.
Nilikuwa naishi na kaka mmoja anaitwa Majaliwa.
Ndio.
Tulivyopendana, tukaishi, tukaenda Dar, tukaanza maisha sehemu moja inaitwa Tegeta.
Ndio, huyo Majaliwa yeye kwao ni wapi?
Yaani kwao ni Mwanza, humu humu.
Wewe ulifahamiana naye hapa Mwanza?
Ndio. Basi tumeishi Dar mpaka nikazaa watoto wangu wawili. Baada ya hapo wote wa kike.
Watoto wako wawili ni wa kike wa kiume?
Baada ya hapo tukawa tumegombana, mimi nikabeba watoto nikarudi Mwanza. Nikafikia kwa mjomba wangu mimi anaitwa Mzee Mwinyi, sasa hivi kashakuwa marehemu. Nimekaa nao.
Wakati huo wewe wazazi wako walikuwa wapi?
Wazazi wangu walikuwa Tabora. Pale nilifikia kwa mjomba wangu mimi.
Kwa hiyo Tabora ndipo ulipozaliwa wewe.
Ndio.
Na huyu mume wako pia na yeye ni mtu wa Tabora?
Yeye wa Mwanza, useme yule baba yake ndo anaishi Nzega.
Anaishi Nzega. Ah, okay.
Ndio.
Ni mkoa wa Tabora pia.
Ndio. Baadaye bibi akawa amefariki. Tumekaa msibani na wanangu wawili. Kitokeo cha hapo siku ya kuanua matanga, siku ya 40. Tumefanya 40, imefika majira ya jioni. Yule Majaliwa akaja na kaka zake watatu. Wakawaomba watoto. Yaani mimi kama vile niliitwa tu, lakini walikuwa wanaongea na wakubwa zangu. Wakasema kama tunaomba watoto tunaona wasomi, aende tuwabebe wakasome. Nia ya mazumuni mimi nikajua labda wanaishi Mkolani kwa kaka yake mkubwa.
Ana kakake mkubwa ambaye anaishi Mkolani?
Ndio. Anaitwa Juma Singa. Basi wazazi wangu, mjomba wangu yule na bibi aliobaki, akasema hilo ni jambo la msingi, manake watoto kukaa bila elimu sio vizuri. Wazazi hamjasoma na watoto wasisome, waende wakasome, wape tu. Siku zote watoto wanalindwa na Mungu. Sawa, wakawa wamebeba watoto.
Na walipobeba watoto wakakwambia wanaenda kuishi wapi?
Yaani waliniambia wanaenda kusoma. Huyu mdogo anaenda na kaka yake mmoja Mpanda. Huyu mkubwa kaka yake anaishi Dar, ni mwandishi wa habari, anaitwa Juma Lugeto. Nikasema sawa, kwa vile shemeji yangu wewe mwandishi wa habari na wanangu wasome, labda baadaye maisha yatakuwa mazuri.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani na walikuwa na miaka mingapi?
Huyu mmoja alikuwa na miaka 13.
Yule mkubwa.
Ehe, huyu alikuwa na miaka 5. Basi Wakawa wamebebwa kuondoka. Nikakaa kama wiki moja. Kuna dada mmoja akaniambia, wewe ulisema watoto wanaenda kusoma, mbona tunaona Mkolani
Na hawaendi shule.
na hawaendi shule? Ikabidi niende pale Mkolani. Bwana alivyoniona akadai, unakuja kufanyaje? Watoto si tumewaomba? Nikasema sawa.
Huyo baba yao mkubwa mzazi.
Baba yao sasa mzazi. Nikasema sawa. Hazijapita hata siku 3 watoto wakatoweka. Nikakutana na kaka yake, nikasema wanangu bado wapo? Akasema ah, mume wako amewachukua akawapeleka kwa babu yao Nzega. Nikasema basi nisaidie namba niwe nawasalimia. Akasema sasa hivi sina, ngoja nikutafutie. Ikawa nikutafutie nikutafutie. Basi yule binti tumekaa tumekaa, wakawa wanipi namba. Binti yule akawa amechumbiwa.
Yule mkubwa akachumbiwa, kwa hiyo hakwenda shule kabisa.
Ehe, akawa amechumbiwa. Ndo ile namba baada ya kuchumbiwa ndo mimi wakanitafuta. Wakasema binti yako anachumbiwa, inatakiwa na wewe ukapajue sehemu ulipo. Nikadai mbona nishawaomba namba siku nyingi hamnipi? Wakanipa namba. Kunipa namba mimi sikuenda kwa ajili ya uchumba. Nilienda kuangalia mazingira ya binti anavyoishi. Basi kumkuta huyu mdogo na binti, kaambia mnaishi vizuri? Mama, hivyo hivyo tutafanyaje? Sawa, umeamua kuolewa?
Na ulivyoenda akakwambia kwamba wanaishi tu hivyo hivyo, ulimuuliza mnafanya nini, shule mnaenda, uliwauliza?
Niliuliza babu huyu akasema huyu sisi huku wanaandikishaga shule wakifikisha miaka 6.
Na kwa hiyo mdogo hajafikisha 6.
Ehe.
Sasa mkubwa amechumbiwa akiwa na miaka mingapi?
Huyu yani binti kaolewa na miaka 18.
18.
Ndio.
Aha.
Basi kasema kama umeamua kuolewa mwanangu, olewa ili umtunze mwanao. Sasa baba, hapana, binti tu.
Alikuwa ameshazaa?
Nikamwambia baba, sasa huyu anaolewa, namuomba huyu mdogo nikakae naye akasome. Akanijibu, kwani kwenu nyie ndo mnajua kusoma sana?
Wakati wewe umefika pale, yule akawa ameshaolewa.
Ndio, yani ndo kama kesho anaenda kwake.
Ehe.
Alikuwepo.
Alikuwa bado hajaenda kwao, kwa mume.
Ehe, ehe.
Ehe, ukafanyaje?
Nikaongea naye akasema acha tu mama mimi niolewe. Sasa ikabidi nidili na baba. Baba namuomba huyu aliyobaki, manake shule za huku sio, naona ni mbali, hata kama hajaanza nimbebe akasome Mwanza. Akadai kani kwenu nyie wasomi sana, kwanza wewe siwezi kukupa mtoto kwa sababu hujawaleta wewe. Nikasema mimi ni mzazi, siku zote mzazi, mtoto azaliwi na mzazi mmoja, mtoto anazaliwa na wazazi wawili, naomba huyu akasome. Babu akakataa, akasema ngoja nimpigie simu baba yake. Baba akasema mwambie ajali kilichompeleka, wanangu awaache. Basi kipindi anaongea wote wanasikia, mimi ikabidi niachane naye, nikarudi Mwanza.
Na wakati unaongea na babu kumwomba akupe huyu mdogo aende aje asome, huyu mdogo alikuwa na hali gani na yeye alikupokeaje kama mama?
Yaani alikuwa tu mzima,
Na alikupokeaje wewe?
alinipokea tu vizuri.
Na alikuwa hakwambii mama tuondoke wote au labda nini?
Alikuwa anasema lakini wanamkatalia.
Alikuwa analilia kuondoka na wewe, lakini wakamkatalia.
Ndio, lakini wakamkatalia.
Kwa hiyo mwisho siku uliondoka ukamwacha.
Nikamwacha, manake siku naondoka huyu alifichwa.
Hakujua kama unaondoka.
Hakuwa yaani wale si niliwaaga mimi kesho naondoka, namuomba huyu niende naye akasome. Umeona? Wakawa wamemkatalia. Sasa wenyewe si ndo wenyeji, wakanitafutia pikipiki, maanake kule ni kijijini. Sasa walivyoona nimeagiza pikipiki, huyu sikumuona tena.
Kwa hiyo walikwenda kumficha.
Kawa ehe, mimi nikawa nimeondoka.
Ehe, umeondoka. Ehe, ikafuata nini?
Sijakaa hata miezi 6, tukapigiwa simu ya msiba. Kabla ya kupigiwa, huyu akawa ameugua. Baba ndo akamfuata mtoto kumleta Mwanza, kitendo cha kufanyiwa tu operation hii ya kwanza.
Alipofika Mwanza alifanya nini? Alivyotoka kule Nzega akaletwa pa Mwanza.
Ndio. Ndio.
Alipofika Mwanza ilikuwaje?
Yaani alifika Mwanza, akashinda siku ya kwanza, ya pili akazidiwa.
Akiwa wapi?
Akiwa Mkolani.
Ambapo wewe ulikuwa hujajua. Wewe ulikuwa hujajua.
Ndio.
Hawakukwambia.
Ndio. Akiwa Mkolani. Alivyozidiwa wakampeleka Butimba. Butimba akasema shida yake ni kubwa, nendeni Seketule. Ikabidi wabebe mtoto peleka Seketule. Seketule napo alipoona imeshindikana, ikabidi atoke Seketule na ambulance mpaka Bugando. Walivyoona mtoto kafika Bugando ana hali mbaya, ikabidi mimi wanitafute kama mama. Mtoto wako yuko Bugando ana hali mbaya.
Nani alikutafuta?
Baba mwenyewe. Manake mimi nilikuwa sijaenda na siku 3 kijiweni. Akaanza kwenda kijiweni anawaeleza wale ninaofanya nao biashara.
Kijiweni ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Nilikuwa nauza viazi Buhongwa.
Viazi vile vya kupanga chini.
Ndio.
Kwa hiyo alienda kule kukutafuta.
Ehe,
Ambapo na wewe mwenyewe unaishi huko huko.
Mimi naishi Butimba.
Ah, okay.
Kaenda kunitafuta, manake hata namba yangu alikuwa hana. Ikabidi sasa wale wenzangu wakasema fulani fulani mtu hivi na hivi amekuja kukutafuta, yule mwanao wa kijijini kaletwa yuko Bugando ana hali mbaya, jana kaenda Bugando. Ikabidi mimi nipande gari moja kwa moja mpaka Bugando kumkuta yule mke wa shemeji yangu ndo yuko na mtoto. Basi tukawa hivyo hivyo tunaenda tunakaa, mtoto akawa ameruhusiwa kwa mara ya kwanza.
Wewe ulifika ukamkuta mtoto?
Ndio.
Ulimkuta mtoto, ulimkuta ameshafanyia operation?
Ndio.
Operation ya nini na alikuwa anaumwa nini?
Manake nilivyoonana na dokta wakadai mtoto amekuta kajaa tumboni.
Yaani ka zile mbegu za kiume.
Ndio. Dokta akanieleza. Akasema lakini tunashangaa hao waliomleta awali wameficha. Lakini sisi tumeona.
Na aliletwa kwa tatizo gani haswa? Yaani alikuwa anaumwa wapi?
Yaani baada ya kutoka nyumbani mtoto alikuwa anakojoa mfululizo, yani mkojo unapita tu.
Kama fistula.
Ndio. Lakini wale waliompeleka ndugu wa mume hawakufunguka kusema walificha.
kwamba tatizo ni nini,
Umeona, baada ya kuficha madokta wakawa wanashangaa mbona hawa ndugu zake wameleta mtoto lakini wameficha shida ni nini?
Na daktari kwa hiyo akakwambia kwamba tumbo lilikuwa limevimba?
Ndio.
Na hiyo operation alifanyiwa wapi?
Bugando.
Sehemu gani kwenye mwili wake?
Yaani amefanyiwa hapa kifuani.
Alikatwa tumbo.
Ndio, mpaka hapa karibia. Kuanzia hapa kwenye maziwa mpaka karibia na kitovu. Basi wakasema tunashangaa ndugu wa mume wamemleta mtoto lakini toka hawa Seketule wameficha tatizo ni nini, lakini tumekuta mtoto tumbo limejaa mbegu za kiume.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
We mwanaume, hivi unavyomkodolea macho huyo Ashura mbele ya mimi mke wako, huoni aibu wewe?
Jamani, jamani, mke wangu, hivi huoni ile ngozi inavyong'aa?
Si nilikwambia wewe uninunulie mafuta na sabuni ya Nifo Miracle na mimi ning'are.
Ala, Nifo Miracle Fruits. Kweli nimeamini ni miujiza mke wangu.
Sabuni za Nifo Miracle Fruits zipo za aina tatu tofauti na zimewasaidia warembo wengi kurutubisha ngozi, kuondoa chunusi, makunyanzi, kuondoa taka kwenye ngozi, mabaka yatokanayo na kuungua kwa mionzi ya jua na vipodozi vyenye kemikali na kuondoa rangi nyeusi ya sugu kwenye kwapa na vidoleni. Nifo Miracle Fruit Soap ni sabuni asilia na haina madhara kiafya. Na upande wa mafuta tumia Nifo Miracle Fruits Oil. Haya unaweza kunywa ili kuondoa kemikali sumu mwilini au kupaka kwenye ngozi au nywele. Maajabu yake inakuza, kuimarisha na kung'arisha nywele na yanaondoa mba, vibarango na ukurutu kwenye ngozi. Sabuni na mafuta ya Nifo Miracle Fruits yametengenezwa kwa matunda na mimea asili ili kukulinda kiafya, na zote huweza kutumiwa na watu wote bila kujali umri wala jinsia. Kwa oda za jumla na rejareja.